Pale mtu anapotaka kujua matumizi ya fedha yake aliyoitoa yakiwa hayaeleweki, mtu hawezi kukubalia. Na thamani ya hela, usithamini mtu anayetoa hela nyingi. Hata ile aliyotoa shilingi 1000, sisi kwetu pia ni haki yake ya msingi kutaka kujua kile alichokitoa kimetumika kufanya nini. Hilo ndo kubwa sana. Ndio maana wananchi wa Mwanagati wengi wanakuwa wako tayari unapowaambia bwana tunataka mchango, tunataka mchango, wanachangia bila kuwa na wasiwasi. Na hususani watu wa kuwashukuru sana ambao walikuwa karibu sana na nguvu za ziada ni kundi tuliotengeneza la watu wa Mwanagati ambalo linaitwa Mwanagati Yetu, ambayo lile kundi ndio limechangia asilimia 90. Liko WhatsApp hilo wa mchango wa kile kituo, kwa sababu tulikuwa tunafanya uhamasishaji kwa kutumia ile kundi la wana Mwanagati ili waweze kuchangia, na hakuna mtu ambaye aliyepinga. Na kundi lile uliona lina watu tofauti tofauti. Kwa hivyo ukija kwenye nia, hata mwenyekiti wa kituo chetu cha polisi wa mwisho alikuwa ni Engineer Rwemeja ambaye sasa hivi ni katibu mkuu ofisi ya Rais Mazingira, ofisi ya makamu wa Rais Mazingira. Yeye ndo alikuwa mwenyekiti wa ujenzi wa kituo cha polisi mpaka tunamaliza, akisaidiana na mzee Jackson Ochieng.
Barabara Mwanagati mmefikia wapi?
Kiuhalisia utaratibu na swala la uboreshaji wa barabara katika eneo la Mwanagati ni utaratibu wa serikali. Kwa mfano, katika pato la ndani halmashauri ya jiji walitupa 0.5 kilomita ambao wamejenga kutoka kwa Mparange imekuja mpaka katikati hapa karibu ifike eneo moja anasema baa mpya. Lakini tumepata 0.5 nyingine ambayo ndani ya wiki mbili hizi itaanza kutoka pale itasogea mpaka karibu na eneo moja inaitwa Mwanagati shule. Lakini pia tumepata mradi wa DMDP ambao utatoka kutoka pale utakuja mpaka Mwanagati, utakwenda Kitunda, utakwenda mpaka Banana. Lakini kama unavyoona ukitembea sasa hivi, hizi mvua zilizokuja kutokana na tabia ya nchi, hali ya nchi, hii mvua zilizokuja sasa hivi zimeharibu maeneo mengi sana. Pia kwa kushukuru Mungu, wataalamu na wahandisi kutoka halmashauri ya jiji, kamati ya maafa, zote zilitembelea hapa na zilipita maeneo yote hayo. Kwa kushukuru Mungu, walisema wanakuja kurekebisha. Kama ujuavyo, sio sisi Mwanagati peke yetu, ni nchi nzima ambayo ilikumbwa na hii crisis ya miundombinu. Sasa hawa wanaangalia ni wapi palipoathirika zaidi na wapi, lakini kwa utaratibu kabisa wa kiserikali wamesema watakuja na watafanya hii kazi mapema iwezekanavyo. Kwa hiyo na sisi tumeingia kwenye mpango kazi huo, sisi tunasubiri kwa sababu kuna barabara ya lami kutoka Mwanagati kwenda Banana Kitunda, lakini kuna daraja linalotoka Mwanagati kwenda Magole, ambapo daraja hili kutoka Mwanagati kwenda Magole litakwenda mpaka Magole mwisho kwenda kutokezea Kivule, ambalo pia hiyo ni kata ya Mzinga. Kikubwa sisi ni wananchi wanaona kazi zinazofanywa na wenye vitu waliokuwepo. Na wananchi, sisi uchaguzi wa serikali za mitaa tunasema mwananchi ataona zile kazi zilizofanywa na kazi zilizokuwa mwanzo. Mtaa wangu mimi hapa nimechukua ulikuwa wa upinzani. Wapinzani ndio walikuwepo hapa. Lakini mimi nimechukua kutoka kwenye upinzani kuja Chama cha Mapinduzi. Lakini sasa wananchi ndio watapima kati ya chuya na mchele. Kwa hivyo sisi tumejipanga vizuri, sababu tumejipanga vizuri ya kwanza kuelezea vile tulivyofanya. Ya pili, utekelezaji wa ilani ambayo ndio sasa hivi unaona tunapambana nayo kuhusu daraja la Magole, na maana mpaka 2025 na uhakika wataanza kujenga daraja litakuwa limejengwa, na maana kwa upande wetu sisi tutakuwa tumemaliza. Kwa mfano kama mimi Mwanagati, ukitembea Mwanagati najisifu kwa upande mmoja. Mwanagati kwanza ilikuwa haipitiki kwa kipindi cha mwaka mzima mvua ikinyesha. Kuna eneo moja inaitwa Kichangani pale. Lakini pale tukapambana pale tukajenga mfereji. Unatoka barabara unaenda mpaka Kerezange ambapo maji yalikuwa yanatiririka mengi yanakwenda Kerezange ambayo tuliujenga mfereji wa barabara ikawa inapitika muda wote. Tumejenga ofisi ya serikali ya mtaa ambayo sasa hivi huduma zote zinapatikana katika ofisi ya serikali ya mtaa. Kila kitu unachokiona ina maana ni nguvu za serikali na usimamizi wa ilani. Lakini tumejenga ofisi ya kata ambayo huduma zote mpaka za elimu kila kitu zinapatikana. Ukienda hapo utakuta ofisi nzuri kubwa tu, yote ni nguvu ya kusimamia. Lakini pia tumejenga kituo cha polisi ambapo kituo cha polisi katika upande wa ulinzi na usalama Hali sasa hivi ni shwari na tunapokwenda inakuwa shwari zaidi. Lakini pia tunajenga barabara, tumeanza 0.5 lami tayari, tunakuja 0.5 nyingine lami, tunakuja tuna kilomita 1 kwenye bajeti ya mwaka huu tumeomba, itapandisha mpaka hapa, tunakuja DMDP, maisha yanakuwa mepesi. Lengo na dhumuni langu mimi na nia yangu mimi, kama Mungu anatujalia tunapata nguvu, ni kujenga mahakama ya mwanzo ambayo kuna eneo liko pale block 3, ndio tunaangalia kutengeneza mchakato tupate mahakama ya mwanzo. Kituo cha polisi kipo na mahakama ya mwanzo iwepo. Tukijenga na mahakama ya mwanzo hali itakuwa ni shwari zaidi, mambo yatakuwa mazuri zaidi. Kwa hivyo sasa nia na dhumuni letu sasa ni kuomba mahakama kwamba wana uwezo wa kuja kujengea mahakama mwanzo, tuanze mchakato. Tulianzaga mchakato ukafika katikati, wenzetu wa upinzani wakaleta sera kwamba hiyo itaonekana CCM wamefanya kwa sababu wao ndio walikuwa wako kwenye mpira. Lakini sasa hivi nia na dhumuni letu ni kupambana tuhakikishe mahakama ya mwanzo mwaka kesho kutwa miaka 4 mkija tena mtakuta labda mahakama mwanzo imemalizika, huduma zinapatikana karibu. Nia ni kusogeza huduma kwa jamii.
Kile ambacho kinakupa pawa, unakutana na watu wenye nguvu, unakuta wakati wengine wewe huna fedha, una ulinzi wako wewe ukoje nyumbani kwako, lakini ukiwa njiani unatembea?
Mimi kwa kweli mimi ni yani nimejikubali. Chochote kikitokea hakuna shida. Na sio kwamba naogopa kutembea, na nafanya patrol usiku na sungusungu. Na ufikiria unapozungumza Mwanagati unazungumza ni eneo kubwa kuliko mitaa yote ya kata Mzinga. Kwa sababu tunaanzia sehemu moja anasema stop corner unakwenda mpaka kwa Mpalange, ni eneo la Mwanagati ambayo kuna bloku 7 za kupima, lakini kuna bloku nyingine ambazo sio za kupima, au tunaita block A. Ziko nyingine ambazo ziko squatter huko. Lakini hizi kila bloku 7 zina wajumbe. Hao wajumbe wote ni wenye viti wa ulinzi na usalama katika maeneo yao ambayo tulivyotengeneza hiyo. Sasa usiku napita mimi napita mwenyewe, naanzia bloku la kwanza na kwenda bloku la pili, la tatu, la nne, la tano mpaka la saba kukagua mazingira ya ulinzi. Hapa mazingira ya ulinzi mara nyingi tukiwa tunakagua hivi, mara nyingi tunashirikiana na polisi kata. Polisi kata akiwepo tunakuwa naye, asipokuwepo tunakuwa mimi mwenyewe. Lakini tunamshukuru kwamba OCD wa Stakishari mara nyingi anatupaga gari ya patrol. Gari ya patrol tukizunguka naye tukija ananiacha nyumbani kwangu. Mimi naingia ndani. Lakini ukosi changamoto. Changamoto zikiwepo lazima ukabiliane nazo.
Lakini mwenyekiti, hapo awali uliwahi kuwaza kuwa mwenyekiti?
Mimi awali kwa kweli sikuwaza kuwa mwenyekiti. Ila ni ushawishi tu wa watu, bwana yeye kugombea kuwa mwenyekiti ili sasa mambo yetu yaende sawia.
Kama nilivyokuambia tuko leo Mwanagati, tumefika kwa mwenyekiti wa serikali za mtaa kufahamu utendaji kazi wake, lakini changamoto anazokutana nazo, lakini mambo yote yanahusiana na kata ya Mwanagati. Nimekutana na mama hapa anataka kupata huduma. Mama, jina lako nani?
Naitwa Asha Salim Pore.
Tunajua umekuja ofisi za serikali za mtaa kupata huduma. Ukifika mwenyekiti anakupokeaje na unapata huduma kwa wakati au unachelewa?
Mwenyekiti uko vizuri, unapata huduma kwa wakati. Pia ni mtu ambaye ni msikivu, anajua shida za watu wake, na unapofika pia ni mtu ambaye anaelewa, ni mwelewa kwa kweli, kwa sababu sijawahi kufika hapa akani discourage nisipate huduma vizuri, napata huduma vizuri. Pia huduma za jamii kwa ujumla, ukimpa lalamiko analishughulikia, ukiwa na lalamiko labda mambo ya usalama anashughulikia. Yaani ni yuko ni vizuri kwenye utekelezaji wa kazi zake.
Sawa, ukimpigia simu anapokea kwa wakati?
Ukimpigia simu pia yuko vizuri, kwa sababu mimi pia niko na simu za wale watu ambao ni wa ulinzi shirikishi. Mara nyingi hata kukiwa na changamoto kwenye mtaa wetu pia naweza nikampigia simu, labda huku kulikuwa na vibaka wanapita huku, mwenyekiti yuko vizuri. Anafika kwa wakati na anaweza kuambia walinzi, kamanda, kuna 1 2 3 mtaa fulani nimepigiwa simu. Yuko vizuri.
Aya, asante mama.
Nashukuru, asante.
Tupo na mwananchi mwingine wa mtaa wa Mwanagati. Jina lako nani kaka?
Ninaitwa Joseph Rugens John.
Joseph, okay. Umefika kwenye ofisi ya serikali za mtaa. Huduma unapofika hapa zikoje kwa mwenyekiti na watendaji wa ofisi nzima?
Kwa kweli huduma za hapa ni nzuri. Changamoto ni ndogo ndogo zipo, lakini zinatatulika.
Umeshawahi kufika hapa ukacheleweshwa huduma?
Hapana, hata siku moja.
Na mwenyekiti unamzungumziaje wa mtaa wa Mwanagati?
Mwenyekiti kwa kweli utendaji wake ni mzuri, yeye pamoja na wajumbe wake.